Wahenga wanasema kuwa uyaone. Ni mtoto miezi 8 achanwa chanwa vibaya mgongoni, tukio la kutisha. Duniani kuna mengi, ukiwa mzima mambo ya kuona na kusikia yapo ya kutosha. Mfano ni hili tukio la kutisha lililompata mtoto wa miezi 8 mkazi wa kijiji cha Kikurwi, Mkuranga mkoani Pwani. Kutokana na maudhui, jina na sura ya mtoto vinafichwa, lakini mama yake mzazi aitwaye Asia Athuman aliliambia wazi hivi karibuni kuwa mwanae huyo Jumanne iliyopita alikumbwa na mkasa wa kushangaza. Asia anasimulia, nilikuwa ndani nyumbani kwangu napika, ghafla nikasikia mwanangu aliyekuwa nje akicheza analia. Nikaamua kutoka ili kuona kinachomliza, nikashangaa kukuta amezingirwa na kundi la nyani waliokuwa wakimvuta na kutaka kuondoka naye. He, nyani wamvute mtoto na kutaka kuondoka naye, waende naye wapi wakati wao chakula chao sio nyama? Hakika lilikuwa ni tukio si la kawaida, ambapo mama huyo anaeleza kuwa baada ya kuona hivyo alianza kupiga kelele kuomba msaada wa majirani waje wamnusuru mwanaye. Alieleza kuwa wakati akiomba msaada huo, naye alikuwa akipambana kuwakabili nyani hao ambao wakati huo walikuwa wakivutana, huku kila mmoja akitaka aondoke na mtoto huyo. Katika purukushani, nyani hao walijikuta wakimchanachana vibaya mtoto huyo sehemu mbalimbali za mwili wake, hasa mgongoni, kutokana na mikono ya wanyama hao kuwa na kucha ndefu. Hata hivyo, Mungu alisaidia nyani hao walipoona watu wameanza kujitokeza, walimtelekeza mtoto huyo na kutokomea zao kwenye vichaka vinavyozunguka makazi ya watu katika kijiji hicho. Kufuatia tukio hilo, mtoto huyo alikimbizwa hospitali ya wilaya ya Mkuranga ambapo alipatiwa matibabu. Mama mtoto huyo alisema kuwa pamoja na mwanaye kupatiwa matibabu na hali yake kuendelea vyema, bado anakabiliwa na uhaba wa fedha za kununulia dawa. Na nukuu, kuna dawa niliandikiwa ambazo zina gharama kama ya shilingi 100,000. Madaktari wameniambia kuwa dawa hizi zinapatikana Dar es Salaam, alisema Asia. Katika hatua nyingine, mama huyo alimshukuru Mungu kwa kumwezesha mwanaye kuokolewa, vinginevyo nyani hao wangeweza kumuua. Naye mama mkubwa wa mtoto huyo alijitambulisha kwa jina la Asha Athuman, alisema nyani katika kijiji chao wamekuwa tishio kubwa, na hasa kwa wanawake ambao alisema kuwa kwa tabia ya wanyama hao huwaogopa zaidi wanaume. Yaani hawa nyani ni kama watu, kuna kipindi unaona kabisa kama wanafanya mambo kwa visirani, na ole wako mtoto wao labda aharibu mazao yako halafu umpige. Watakushambulia mpaka utapiga mayowe ya kuomba msaada, na bora kidogo wanaume huwa wanawakimbia, lakini wanawake wanatudharau sana. Mganga mkuu wa hospitali ya wilaya Mkuranga Steven Mwandamo alithibitisha kumpokea mtoto huyo ambaye anaendelea kutibiwa hospitalini hapo na kusema hali yake inaendelea vizuri. Alivyoletwa alikuwa na hali mbaya kutokana na jinsi alivyokuwa amechanwachanwa, lakini mpaka sasa anaendelea vizuri, alisema Dr. Mwandamo. Nyani ni viumbe gani? Kifupi, nyani ni wanyama wanaofanana na sokwe, wana ukubwa unaokaribiana na mbwa na wengine wamezidi kidogo na hasa madume. Mara nyingi hupenda kutembea kwa makundi. Chakula chao kikuu ni nafaka na hasa mahindi mabichi. Wanakula pia maboga, maembe, mihogo, uyoga na mimea mwitu mbalimbali. Mara nyingi historia imekuwa ikijaribu kuwalinganisha wanyama hao na binadamu kutokana na jinsi tabia zao zinavyofanana na za binadamu. Ni wanyama wanaotajwa kuwa na uelewa mkubwa ukilinganisha na wanyama wengine kama swala na twiga. Huwezi kuwachunga watoto wao na kuwalinda wakati wa mvua na hatari nyinginezo. Lakini sokwe ambao ni aina pia ya nyani, ila wenyewe ni wakubwa zaidi, wanatajwa kuwa na ufahamu mkubwa kuliko wanyani. Dunia inapozidi kwenda, kila kukicha tunapata habari mpya. Anyways, ili kuendelea kupata update kutoka kwetu, basi tufollow kupitia Instagram na Facebook @GlobalPublishers, Twitter @GlobalHabari. Vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online ili mtazamaji uwe wa kwanza kabisa kupata update kutoka kwetu. Mimi naitwa Sasha A na mwandishi wa story hii ni Richard Bukos, na pia unaweza kupata story hii katika gazeti la Uwazi la siku ya leo Jumanne Januari 8, 2019.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.